Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Swali langu ni kwamba sisi tunaotoka mjini, maana tunaona leo wana miradi mbalimbali, lakini sisi tunaotoka mjini na tuna mazingira ya maeneo ambayo yana sifa za vijiji ingawa yako mjini, ni lini mtatupelekea umeme? Kwa sababu hata miradi hakuna huko, tunaona tu ya REA. Kwa mfano Iringa Manispaa, mtaa wa Ugele, Mtalagala, Msisina, Kalielo na Wahe, ni lini mtatuletea umeme maeneo ya peri urban?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jesca Msambatavangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wenye majimbo ya vijijini wamekuwa na miradi ya REA na densification na mingine. Sisi ambao tuko kwenye majimbo ya mjini na mimi nikiwemo jimbo la Bukoba mjini, tumepata mradi unaoitwa Periurban ambao Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu kwenye siku zilizopita, mradi huu sasa umeenda kwenye awamu ya pili na tutakwenda kwenye awamu nyingine zinazokuja. Ilianza Pwani na Kigamboni, awamu ya pili ikaja Arusha, Dodoma na Mwanza, awamu ya tatu imepata mikoa mingine kama mitano sita. Sasa tutaenda awamu ya nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa Msambatavangu kwamba na Iringa pia itaingia kwenye awamu inayokuja kwa sababu pesa inapatikana taratibu, lakini kila mmoja lazima apate pesa katika kufanya miradi hii kwenye maeneo yake.
Asante.